Unafahamu jinsi ya kushawishi wateja ili wanunue bidhaa za vinywaji? Kwenye video hii nitaeleza mbinu 5 za kuzingatia ili ushawishi wateja kununua bidhaa za vinywaji. Sasa hebu tuangalie mbinu 5 za kushawishi wateja wa biashara ya vinywaji, na hizo mbinu ni kama zifuatazo. Namba 1, wape wateja bidhaa bora za vinywaji.
Siku zote wateja huwa wanataka bidhaa ambazo ni bora zaidi kuliko za washindani wako wa biashara ya vinywaji. Hakikisha unawapa wateja bidhaa za vinywaji ambazo wanazipenda.
2, fahamu wanachopenda wateja wa bidhaa za vinywaji.
Usijaribu kuwapa wateja bidhaa za vinywaji wasizopenda. Usipowaridhisha wateja wako, matokeo yake watakukimbia. Fanya utafiti kufahamu aina ya bidhaa za vinywaji na aina ya huduma wanazopenda.
3, usiwachagulie wateja wa bidhaa za vinywaji kile wanachotaka.
Wateja hawapendi kuchaguliwa bidhaa au huduma wanazopenda. Wao wanataka utekeleze matakwa yao na sio vinginevyo. Hawapendi kuchaguliwa aina ya bidhaa za vinywaji. Jambo la msingi la kufanya ni kuongea na wateja kufahamu bidhaa za vinywaji ambazo wanapenda.
4, saidia kutatua changamoto za wateja wa vinywaji.
Wateja wanapenda kuepukana na changamoto zinazowakabili. Hakikisha kuwa wakati wote uko karibu na wateja kuwasaidia kukabiliana na changamoto mbalimbali.
5, pata ushauri kutoka kwa wateja kuhusu kile wanachotaka.
Jambo la msingi ni kuweka utaratibu ambapo wateja wanashiriki katika kutoa ushauri kuhusu ubora wa bidhaa za vinywaji. Jinsi unavyowahudumia na kuwasikiliza wateja husaidia kupata wateja wengi. Anzisha uhusiano wa kudumu na wateja wako ili biashara yako ya vinywaji ipate mafanikio.
Tumefika mwisho wa video ambayo inaonyesha mbinu 5 za kufuatilia au za kutekeleza ili kuweza kuvutia wateja wa biashara ya vinywaji. Naomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.